Kikosi cha Simba tayari kimeshatua Mali kwa ajili ya mechi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Stade Malien, lakini wakati kinaanza safari kuna hesabu amezitoa meneja wa timu hiyo Dimitri Pantev, akiweka bayana kwamba ana mipango mipya ugenini na kutahadharisha wachezaji wake. Iko hivi, baada ya Simba kupoteza nyumbani katika mechi ya kwanza kwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico, lawama zote ziliangushwa kwa meneja Pantev kutokana na kutoanza na mshambuliaji asilia wakati, na jamaa huyo amekubali akisema presha ni sehemu ya maisha ya ukocha na bado ana imani. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Pantev alisema anajua wapi wachezaji walikosea licha ya kutengeneza nafasi, lakini amekaa nao na kuwapa akili namna ya kutengeneza utulivu na warudi kushinda mechi hiyo ya pili ya kundi D inayochezwa Jumapili katika dimba la Stade 26 Mars jijini Bamako. Pantev alisema anaamini wachezaji wamejua wapi walikosea na wamewasoma wapinzani wao wa Jumapili na kwamba kitu kitakachoondolea presha ni kushinda mechi hiyo. Nikimnukuu anasema, tulikosa matokeo mazuri katika mechi iliyopita na inatokea kwenye soka. Tulitengeneza nafasi za wazi kuliko hata hiyo moja ambayo wenzetu aliitumia. Kosa letu ni kwamba hatukutumia tulichokitengeneza, mwisho kunukuu. Tunatakiwa kusahau hilo na kuchukua kama funzo. Nimeongea na wachezaji na kuwapa akili namna wanavyotakiwa kutulia. Hatutakiwi kufanya mambo kwa presha. Tunatakiwa kushinda mchezo ujao. Tuna timu nzuri na maandalizi mazuri, mwisho kunukuu. Akizungumzia mabadiliko, Pantev alisema kunaweza kukawa na mabadiliko machache ya namna ya muundo wa kikosi hicho kulingana na wapinzani anaokwenda kukutana nao, ila watakwenda kutafuta ushindi. Nikimnukuu amesema mabadiliko yanaweza kuwepo, tunakwenda kukutana na mpinzani mgumu mwingine akiwa kwake. Sio rahisi sana kushinda ugenini, lakini tutakwenda kujaribu kufanya hivyo tena. Tunaweza kubadili baadhi ya mambo kwenye kikosi, kila mechi na mahesabu yake. Tutaangalia ni wachezaji gani bora tunaweza kuwatumia. Tumeondoka na wachezaji 21 ambao wako tayari kwa mchezo huu. Tunaweza pia kubadilika kwa mbinu. Kitu muhimu hapa ni kutumia ubora wetu kubadilisha matokeo, mwisho kunukuu. Imeandikwa na Hatim na Heka na kusoma kwako na Mihamza Seifu.